Madhambi makuu mawili ndiyo yanayoongoza kuwapeleka watu wengi motoni kuliko madhambi mengine. Akasema jambo la kwanza, alfamu, mdomo. Jambo la kwanza katika mambo mawili yanayoongoza kuwapeleka motoni watu wengi ni mdomo. Madhambi yote yanatokana na mdomo. Hatongozi mwenye kutongoza ila ni kwa mdomo. Hazini mwenye kuzini ila kupitia mdomo. Halewi, hanywi pombe mwenye kunywa pombe ila kupitia mdomo. Haui mwenye kuua ila kwanza lazima ataongea kupitia mdomo. Usengenyaji ni mdomo. Kuwaramba watu visogo ni mdomo. Kutukana ni mdomo. Asilimia kubwa ya madhambi hutokana na mdomo. Walidhalik, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na madhambi yatakayowapeleka watu wengi motoni, dhambi ya kwanza akasema alfamu, mdomo, na kuonyesha kuwa mdomo ni hatari sana na ulimi ni hatari sana. Hebu msikilize Allah anasemaje hukumu ya mdomo siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah. Mwanadamu atakapoletwa kwa ajili ya hisabu, cha kwanza, advertise ya kwanza, jambo la kwanza, mdomo unapigwa muhuri usiongee siku ya Kiyama. Aya maarufu katika sura gani? Katika suratu Yasin, aya maarufu. Allah anasemaje? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allahu akbar. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga mihuri midomo yao, leo tutapiga plasta midomo yao, leo tutaziba midomo yao isiongee chochote, na badala yake watukallimuna aidihim, mikono yao itatusemesha imefanya nini na nini. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itawatolea ushahidi juu ya pahala mbalimbali, fasi mbalimbali walizokwenda katika kufanya madhambi, na miguu yao itawatolea ushahidi juu ya yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Mdomo, ndugu zangu, kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, Waswahili wanasema mdomo huponzaga kichwa.
TV.